Yeah, me I got a password and keys for them. I got street love 'cause I'm real, goddamn.
Wazungu wanasema final the war is over. Waswahili tunasema hayawi hayawi hatimaye yamekuwa, yametimia. Siku chache zilizopita niliwajuza ujio wa album mpya ya rapper mkubwa sana huko nchini Marekani, YG. Hii ni Just Straight Up ya tatu baada ya ile ya kwanza iliyotoka mwaka 2011 kufanya vizuri. Ya kwanza ilitoka ilikuwa ni Mei 2 ya mwaka 2011 ikafanya vizuri. Ya pili ikatoka ilikuwa ni Januari 2 ya mwaka 2013 ikafanya vizuri. So leo hii tarehe 16 ya mwezi Agosti mwaka 2024 ametoa Just Straight Up ya tatu, albamu yake ya Just Straight Up ya tatu. Huu ni mwendelezo sasa wa albamu zake ziitwazo Just Straight Up. Tegemee pengine huko mbele akatoa ya 4 na ya 5 na ya 6. Sasa humo ndani kitu ambacho kilikuwa kinawafanya watu waisubiri kwa mkubwa albamu hiyo ni uwepo wa ngoma ambayo Diamond Platnumz kashirikishwa humo ndani. Kuna ngoma nyingi by the way. Kuna ngoma kama Right Now, kuna ngoma kama Shipreri ambayo yuko na mwanamke wake Saweetie, kuna ngoma kama sijui Hawaii 3 na nyingine nyingi. Lakini ngoma ambayo ilikuwa inasubiriwa na watu wengi ni Street Love, ngoma ambayo amemshirikisha nguli wa muziki wa Bongo Flava, hapa namzungumzia Diamond Platnumz. Na alichokifanya Diamond humo ndani ni matusi, ni hatari, yani amemaliza, ameua. Diamond Platnumz alichofanya humo ndani ni balaa tupu, na hii ngoma ni ya kwake bila shaka. Hii ngoma itakuwa ni ya Diamond, ila ameamua tu kumbless, ameamua kumpa YG. Kwa sehemu kubwa huwezi amini, verse ya chorus ameimba Diamond, verse ya kwanza ameimba Diamond, ile intro kufungua amefungua Diamond, outro kufunga amefunga Diamond. YG ameimba verse moja tu. Alafu eti ngoma ni ya YG featuring Diamond Platnumz. Can you imagine? Na nilishawahi kuja hapa nikawaletea kionjo cha ngoma hii. Diamond anaanza na ile intro, anasema oh yeah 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 yeah, alafu inakuja chorus. Anasema kwamba may I got a password and keys for them. I go street love cause I'm real goddamn. I hold no grudges, just cheer for them. Anasema kwamba but I don't give a fuck. Hey, nimetaka kulimalizia hilo neno wakati alitakiwa kumaliziwa hapa. I don't fear them. So anarudia rudia. May I got a password and a keys for them. I go street love cause I'm real goddamn. I hold no grudges, just cheer for them. But I'll give a So ni chorus fulani tamu kweli kweli. Diamond Platnumz amefanya unyama. So intro amefungua Diamond Platnumz ile oh yeah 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 yeah, alafu inakuja chorus ameimba Diamond Platnumz, YG ameimba tu ile 400, alafu akatulia. Alafu Diamond anaanza na ile verse ya kwanza. Verse ya kwanza ameimba Kiswahili. So Waswahili tumepeperushwa humo ndani. Anasema kwamba asante Mola kwa kipaji, asante baraka za mama, salute kwa mageng na kwa maiji wanaofanya nisichoke pambana. Naomba nirudie tena hiyo. Asante Mola kwa kipaji, asante baraka za mama Bisanda, salute kwa my gang na kwa maiji wanaofanya nisichoke pambana. Alafu anaimba Kiingereza hapa sasa, anasema kwamba and I believe in God, mimi naamini katika Mungu. I have been grinding hard, ninapambana kwa nguvu, winning silence and let my success screaming loud. Kwamba ninashinda kimya kimya, alafu ninaacha mafanikio yangu ndo yapige kelele. Na ni kweli anafanya hivyo. Anarudia tena, and I believe in God, I have been grinding hard, winning silent and let my success screaming loud. So anasema kwamba anaamini katika Mungu, amekuwa akifanya kazi au anapambana sana, alafu anashinda kimya kimya, alafu anaacha mafanikio yake ndo yapige kelele. Na kweli amekuwa mtu ambaye anafanya hivyo. Then inakuja chorus tena. Hiyo ilikuwa ni first verse ya kwake, ni verse ya kwanza ya kwake Diamond Platnumz. Inakuja chorus tena. Kwenye hiyo chorus YG anasema tu 400. Hiyo grudges ni kama chuki, so yeye hatunzi chuki au hahifadhi chuki, anasambaza tu upendo. Lakini hapa anasema kwamba but I don't give a fuck. Hilo neno sitakiwi kabisa kulimalizia. I don't fear them, mimi siwaogopi kabisa. So inarudiwa rudiwa, alafu inakuja verse ya YG mwenyewe. Ameimba verse moja tu ambayo ni hiyo verse ya pili. Anasema let me talk my shit, street love, I'm street thug, just give me respect, I don't need hugs, A B C D F, I'm got up.
Top bomb tom, I tied up of the sherry bomb, I don't need drugs. E bana, YG ameimba verse hiyo moja tu, ameimba vitu vingi by the way. Wimbo unahusu kujisifia kidogo na kuongelea ile love ya mtaa ambayo nyie wasanii, kumradhi, sio nyie wasanii, nyie mashabiki mnaoonyesha wasanii. Ndo vitu ambavyo vimeimbwa sana humu ndani. Ndo maana anasema me I got a password and keys for them. Yeye ndo ameshikilia zile password, neno siri pamoja na funguo kwa ajili ya watu ambao wamewafungulia. Watu kama kina Harmonize, kina Rayvanny, kina Lava Lava, kina Zuchu, yeye ndo amewafungulia dunia, right? Kwa sababu ndo alikuwa ameshikilia zile password zao. Lakini anasema kwamba I got street love cause I'm real goddamn. Mtaa unampenda kwa sababu yeye yuko real na mmekuwa mkimsupport since day one. Ndo maana hiyo chorus. So ndo maana huo wimbo unaelezea ile street love, upendo kutoka mtaani, upendo wa kwenu nyinyi kwa hao wasanii. Na anasema kwamba yeye hahifadhi chuki kabisa. I hold no grudges, I just cheer for them. Then inakuja ile bridge. Bridge anasema kwamba ni Diamond sasa huyu anasema kwamba I am living my life. Then anakuja YG kwenye bridge anasema kwamba I am living my life mother. Unajua matusi hawa ni watu ambao kutokana ni sekunde zero. Diamond anasema tena I am living my life. Then YG anasema let's all get right mother. Then Diamond Platnumz anasema tena oh I am living my life. YG anasema I am a top boy, I don't wanna far. Silimalizi hilo neno. Diamond anasema tena I am living my life. Then YG anasema real street nigga, I can make that call. Diamond anafunga, hii ni outro sasa, anasema kwamba whatever I am do, we do it for the street. Inatakiwa tu ujue kwamba kila kitu ambacho tunafanya, tunafanya kwa sababu ya mitaa. We do it for the gang. Wasafi nyie, anafanya kwa ajili yenu. Topa shit period. Hapo amefunga, alafu ngoma inaisha. So ni ngoma kali sana. Hiyo ndo ngoma ambayo inapatikana kwenye album ya Just Straight Up ya tatu ya kwake rapper YG. Ngoma kali sana, na Diamond Platnumz kafanya kile ambacho anatakiwa kukifanya au always amekuwa kikifanya vizuri zaidi. Maoni yako ni yapi? Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean, comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.